Moja ya taarifa kubwa hivi sasa kutokea kule nchini Marekani ni kuhusiana na taarifa ambayo inamuhusu rapa wa muziki wa hip hop. Hapa nikizungumzia Tekashi ambaye ameripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari duniani kuwa amevamiwa na kundi la watu na kisha kupigwa sehemu mbalimbali za mwili wake hadi kupelekea kukimbizwa hospitalini kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu. Picha pamoja na video mbalimbali zikiwa zinasambaa mitandaoni kwa wakati huu zikimwonyesha Tekashi akiwa anakimbizwa hospitalini na akiwa amejaa majeraha katika mwili wake. Na kama umebahatika pia kuziona picha pamoja na video, kuna video ambazo zinamuonyesha Tekashi akiwa amevamiwa na kundi la watu na kisha akipigwa sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kukanyagwa na kuweza kupigwa sehemu za kichwani. Kuna picha hizi ambazo nimeweza kukuwekea ili uweze kushuhudia kile ambacho kimeweza kumtokea Tekashi, na inaonyesha kundi la watu ambalo limeweza kumvamia Tekashi lilidhamiria kabisa kuweza kufanya hivyo. Mapema kabisa kwenye taarifa hii, chanzo cha TMZ kiliweza kuripoti taarifa ya Tekashi kuweza kuvamiwa na kusema Tekashi ameumia sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwa kuvunjika mbavu pamoja na kuvunjika taya, lakini pia vile vile kuvunjika mgongo, kwa sababu watu ambao walikuwa wanamshambulia walikuwa wanamkanyaga pamoja na kumpiga marungu sehemu mbalimbali za mwili wake. Bado hakuna ripoti ambazo zinaonyesha kwamba labda ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya kundi ambalo limemvamia Tekashi pamoja na Tekashi mwenyewe. Huenda kuna kitu ambacho kilitokea siku za nyuma na ndio maana kiweza kupelekea Tekashi kuweza kuvamiwa na kundi la watu ambao inasadikika wanafikia watu 18 hivi. Endelea kubaki na Nyera Media, endelea kusalia pia Nyera Media kwa ajili ya kuweza kupata taarifa nyingi zaidi ambazo zitaendelea kuhusiana na taarifa hii.